Kama ulikuwa haujui basi ndio nakujuza. Moussa Balla Conte hayupo katika kikosi cha Sfaxien, kwa maana ameondolewa katika kikosi cha Sfaxien kile ambacho kinajiandaa na kampeni ya msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Taarifa zinasema yupo nyumbani Conakry, Guinea, na ni wakati ambao tunakwenda kuangalia pia deal hii na mazingira yake, kila kitu kuhusu Moussa Balla Conte kwa taarifa ambazo zimenifikia, mazingira yake yako vipi? Hebu tusikilize hiki ambacho nimekuandalia. Yes, kila kona ya nchi katika anga la kimichezo inazungumza kuhusu wakati huu wa usajili, kuhusu nyota mbalimbali ambao wanatoka klabu A kwenda klabu nyingine. Lakini stori kubwa miongoni mwa stori kubwa katika usajili huo ni ile ambayo inamhusisha Moussa Balla Conte. Yes, ni nyota wa klabu Sfaxien, na stori hii sio mara ya kwanza kuifanya, tayari tulishaifanya, lakini so far kuna mwendelezo wake wa hii story. Kwa nini imekuwa na ukubwa wa aina yake ndani ya vyombo vya habari, mitandao ya kijamii kutoka Tanzania? Kwa sababu ni story inayohusu klabu mbili ambazo ni heavyweight ndani ya kandanda yetu, kwa maana ya Simba na Yanga. Wote wawili wanahusishwa na Moussa Balla Conte. Sasa kwenye jukwaa hili tumeshawahi kufanya sio mara moja story inayomhusu Moussa Balla Conte, lakini kama alivyokuambia kwamba leo tuna mwendelezo wake. Mara ya mwisho tuliishia wapi? Mara ya mwisho tuliishia kwamba Balla Moussa Conte, yes, ilikuwa amezungumza na management yake juu ya kutaka kusitisha au kuvunja mkataba wake na klabu Sfaxien ya kule Tunisia, ambayo ndo klabu yake mama. Na kwa kuwa alikuwa anataka kuvunja mkataba wake, alikuwa yuko nyumbani Guinea Conakry, alikuwa nyumbani na akatuma management waende kufuatilia juu ya uwezekano wa kuvunja mkataba wake. Klabu Sfaxien wakasema hawako tayari kuanza kumwachia, na hiyo ilikuwa kwa sababu ya ripoti kutoka kwa technical staff. Kocha mpya ambaye ameingia kwenye kikosi hicho mwenyewe pia aliweka wazi kwamba bado anamhitaji Balla Moussa Conte, lakini management ikajitahidi kufanya kila jitihada za kuona Moussa Balla Conte anaondoka, lakini klabu ikasema wanamhitaji kambini, arudi katika uwanja wa mazoezi wa pre-season kuelekea kampeni ya msimu ujao 2025 2026. Na hapo sasa ndio Balla Conte wastani wa siku tatu mbele akaenda kujiunga na kambi ya klabu Sfaxien kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao 2025 2026, huku masuala mengine yakiwa yanaendelea. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tuliishia katika session ya mwisho juu ya Moussa Balla Conte. Lakini taarifa ambazo zipo, Balla Moussa Conte, taarifa Moussa Conte, yes, umri wa miaka 22. Taarifa ambazo zipo kuhusu Balla Moussa Conte ni kwamba uongozi wa Simba tayari umeshamalizana na uongozi wa klabu Sfaxien kwa maana ya juu ya deal ya kumchukua Balla Moussa Conte. Mara ya kwanza ilikuwa ni jitihada kati ya Simba pamoja na management ya mchezaji kwa maana ya kufahamu maslahi yake itakuwa vipi. Lakini jambo hilo ilikuwa tayari limeshafanikiwa na tumeona kulikuwa kuna mijadala inaendelea kati ya management ya Moussa Balla Conte pamoja na Fadlu Davids. Na ikumbukwe hii ni story ambayo ipo muda mrefu, pengine imechelewa kuleak, imechelewa kuja hapa wakati huu kwa maana ya tetesi yake imechelewa kuja, lakini kimsingi Fadlu Davids alishaonesha nia ya kumhitaji Moussa Balla Conte tangu wanakutana katika hatua ya group stage, yani baada ya kumaliza kampeni ya group stage ndipo katika michuano ya Confederation, kwa sababu alikutana Simba na Sfaxien katika kundi moja, ndipo ambapo alionyesha nia ya kuhitaji huyo kiungo na aliwaambia Simba, uongozi wa Simba kwamba anamhitaji Moussa Balla Conte kwa ajili ya kuimarisha safu yake ya kiungo cha ulinzi kutokana na performance nzuri ambayo ameionyesha. Sasa Sfaxien na Simba tayari jambo lipo katika hatua nzuri kabisa, bado Balla Conte hajasaini Simba, lakini Sfaxien ndiye ambaye wanamiliki huyu mchezaji, na Sfaxien na klabu ya Simba tayari wao wenyewe wameshamalizana vizuri. Simba na Balla Conte tayari walishakuwa katika hatua nzuri. Young Africans wali chip in. Ni kweli kwamba Yanga waliingia katika hii deal kwa ajili ya kumtaka Moussa Balla Conté, lakini na wao walipeleka ofa ambayo wao waliona inatosha kwa Sfaxien, na Sfaxien wakataja ofa ambayo wao wanahitaji kwa huyu mchezaji, na walifanya hivyo kwa sababu walishaona mchezaji hana interest ya kuendelea kusalia Sfax, hivyo wakawataka Yanga walipe kiwango cha fedha ambacho Yanga hawakurudi tena. Maana yake labda alikuwa anajiuliza namna gani ambavyo wanaweza kurudi tena kwa ajili ya kwenda kuwasilisha ofa yao ya pili, lakini kwenye ofa ya pili Yanga bado hawajarudi. Kwa upande wa Simba, ofa ambayo wameipeleka imeonekana ni acceptable kwa sababu walipeleka ya kwanza, Sfaxien hawakuwa tayari na hiyo ofa, wakatajiwa ya pili. Simba wamepeleka ofa tofauti na ambayo walitajiwa, lakini inakaribiana na Sfaxien wameonyesha kuwa willing, wako tayari kwa maana kuweza kuifanya hii biashara ifanyike. Hivyo basi Balla Conte kuna uwezekano mkubwa, bado hajasaini, lakini kuna uwezekano mkubwa akaja kutua kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Taa ya kijani inawawakia Simba katika hii deal mpaka sasa. Lakini tunafahamu juu ya propaganda za football hususan hiki kipindi cha tetesi za usajili. Mawakala sometimes wamekuwa wakipiganisha kushoto na kulia kwa ajili ya kupata malisho bora zaidi ya wachezaji. Ni kitu cha kawaida kabisa kwa ajili ya maslahi mapana ya timu ya mchezaji, kwa maana ya mchezaji pamoja na management yake kwa ujumla wake. Sasa jana nilipokea baadhi ya maswali licha ya kuwa na mvutano kwamba atakwenda Yanga atakwenda Simba, lakini nilipokea maswali juu ya nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba, na kimsingi nilifanya mahojiano na kituo cha redio cha UFM juu ya nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba. La pia baadaye katika maelezo yangu nilienda mbali zaidi kwa kuongelea pia hata nafasi yake ndani ya kikosi cha Young Africans. Tukianza na mazingira ya swali la msingi, kwa maana nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba, klabu ambayo inaonyesha kwamba ndo leading, ina nafasi zaidi ya kumpata Balla Moussa Conté. Simba katika mfumo ambao Fadlu Davids anautumia wanacheza na walinzi wanne. Yes, kwa maana huyu namba 3, huyu namba 2, huyu namba 4 na huyu namba 5. Wanacheza na viungo wa ulinzi, mmoja kiungo wa ulinzi, mmoja kiungo wa ushambuliaji, kwa maana huyu namba 6 na huyu ni nambari 8. Wanacheza na nambari 10 hapa mmoja. Yes, na huku wanacheza na winga mmoja na huku na winga mmoja, na huku mbele wana striker. Timu inashambulia kwa kwenda huku. Maana yake hapa atakaa Mpanzu. Yes, hapa atakuwa Ahoua, na hapa let's say anacheza Kibu Dennis au Joshua Mutale Budo, na huku mbele anakaa Mukwala kama mshambuliaji wa mwisho. Sasa ili eneo ndilo ambalo Moussa Balla Conté anahitajika. Sasa ndani ya Simba so far tunapozungumza katika hili eneo yupo Yusuf Kagoma ndiye ambaye anacheza katika hili eneo. Sasa upi utofauti wa Kagoma na Moussa Balla Conté? Hawa wote ni viungo wa ulinzi ambao ni viungo ambao wana uwezo mkubwa wa kupiga pasi. Pasi zao ni nzuri, uwezo wa mpango wa kufanya build up kwa maana ya kurudi chini kusupport build up kutoka kwa walinzi wakati wamekuwa wakiifanya vizuri. Na Simba wako tofauti kidogo na Sfaxien. Simba wanapoanza build up yao huwa pale katikati kwenye kiungo wa ulinzi akai mtu kituoni. Yusuf Kagoma utamwona anakwenda wide, anaweza kaenda kushoto, alafu nambari 8 atakwenda kulia. Katikati wanaacha nafasi, wapinzani wanakuja kwa namba kubwa, lakini wao wanakuwa wide zaidi. Kwa hiyo kwenye build up za Simba Yusuf Kagoma ameonekana kuwa bora, maana yake amekwenda sawa na Fadlu Davids, na ni miongoni mwa vitu ambavyo Fadlu anavipenda kutoka kwa Yusuf Kagoma ni huo mpango wake wa kuanza mpira kutoka katika safu ya ulinzi na kusupport ile build up kwa ajili ya kutoka na kwenda katika zoni ya pili kwa ajili ya kufika katika zoni ya mwisho ambayo ni zoni ya tatu kwa ajili ya kutengeneza nafasi huko. Hiki ndio kitu ambacho kinampa utofauti mkubwa sana Moussa, kinampa utofauti mkubwa sana Kagoma na viungo wengine wa Simba ambao wako pale. Lakini kwa Moussa Balla Conté, kitu ambacho ameprove kwa wale ambao tuliangalia pia michuano ya Confederation Africa kwenye mechi zote sita ambazo Sfaxien iliruka live ikionyeshwa, Moussa Balla Conté ni miongoni mwa nyota ambao comfortability ya mguuni ni kubwa zaidi ukilinganisha na Yusuf Kagoma. Kwa maana kama comfortability ya kukaa na mpira mguuni ni kubwa, tafsiri yake hawezi kushindwa kuanza build up kutoka katika safu ya ulinzi, na ndivyo ambavyo walikuwa wanacheza Sfaxien. Walikuwa wanaanza mipira kaanzia kwa golikipa, wataanza na walinzi wao. Moussa Balla Conté anatokea kati kuja kusupport build up. Utofauti na Kagoma, utamwona anakwenda wide kwa ajili ya kusupport build up, na huo ni mpango wa kocha. Lakini Balla Conté unamwona kati anashuka, anachukua mpira na kwenda kupiga pasi ambazo zitakwenda katika zoni ya pili au kiungo cha ushambuliaji. Lakini endapo timu haina mpira, Moussa Balla Conté na Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ni mzuri, utofauti wao ni kwenye quick reaction, yani matendo ya haraka katika kurejesha mpira au kublock mipira. Balla Conté amekuwa na reaction za haraka, matendo ya haraka, kurudi kituoni kwa haraka. Maybe miongoni mwa vitu ambavyo vinachagiza ni fitness level ya nyota kutoka Afrika ya Magharibi. Afrika ya Magharibi miongoni mwa vitu ambavyo wanavizingatia sana katika kutengeneza au kupika wachezaji wao tangu wakiwa wadogo ni fitness level, utimamu wa mwili uweze kureact kwa haraka. Kwa hiyo Balla Conté katika hilo eneo ameonekana kuwa bora zaidi akiwa Sfaxien, kwa maana kufanya matendo ya haraka na kuja kituoni kwa haraka. Lakini kwa Yusuf Kagoma of course anafanya reactions za haraka, lakini sio kwenye daraja la Moussa Balla Conté. That's why kuna kipindi utamwona Yusuf Kagoma anafanya sana madhambi kwa sababu ya quick reaction, anafanya sana foul, hali ambayo inapelekea kuonyeshwa kadi za njano za kutosha, na tumeona pia hata kwenye kampeni ya Confederation Cup akionyeshwa kadi nyekundu kwa sababu ya hicho ambacho nakizungumzia, kwa maana ya quick reaction, matendo ya haraka. Yani kipindi ambacho hauna mpira unatakiwa kurecover kwa haraka katika position gani, ukiwa timu ikiwa na mpira unatakiwa kwenda katika position gani ili mkilose possession urudi kituoni haraka. Sasa Moussa Balla Conté advantage ambayo anaipata ya kumuona kwamba ni kiungo mzuri katika kuwalinda hawa walinzi wake wawili wakati. Moussa Balla Conté anacheza katika klabu ya Sfaxien ambayo inatokea Tunisia. Tunisia miongoni mwa ligi ngumu kufunga magoli ni ligi ya Tunisia. Viungo wao wa ulinzi kwa asilimia kubwa wamekuwa wakicheza zaidi hapa chini kwa ajili ya kuwalinda hawa. Na Tunisia, falsafa ya mpira wao kwa ujumla wake sio tu katika club level, hata katika timu za taifa ni defensive minded. Tunisia hadi timu yao ya taifa imekuwa ni timu ya kujihami, inacheza zaidi katika boksi yao. Ukiangalia kwenye national team yao, Elias Shkir, mlinzi wa kati ambaye anacheza kandanda kule Ujerumani, ndiye ambaye utamuona zaidi katika zoni ya kuwalinda hawa walinzi wawili wa kati. Asilimia kubwa unaweza ukafikiria kwamba na yeye ni center back kutokana na hiyo tabia ambayo amekuwa akiionyesha, na huo ndo utaratibu tu wa Tunisia katika uchezaji. Sasa Moussa Balla Conté asilimia kubwa utamuona katika ile eneo kwa maana ya kuhakikisha achezi mbali na hawa walinzi wa kati. Sasa kwa Simba labda ni Abdurazak Hamza na Che Malone, utamuona yuko karibu zaidi na hawa nyota, lakini hii natolea mfano kwa ile falsafa ambayo anaonyesha Tunisia kwa mazingira ya nyumbani. Viungo wetu wa ulinzi wamekuwa wakiadvance kusogea katika boksi ya pili, kwa maana ya box to box. Asilimia kubwa ya viungo wetu wamekuwa wakicheza hivyo, kutoka box moja ya ulinzi kusogea katika box ya pili kwa ajili ya kwenda kuongeza namba. Sasa kwa Moussa Balla Conté, huu ni mtihani ambao tunasubiri kumuona akiwa ndani ya Simba, kama kila kitu kitenda sawa na kuingia ndani ya Simba, tumuone nguvu yake ya kusogea katika box ya pili ipo kwa daraja gani. Lakini ndani ya Sfax alikuwa asilimia kubwa havuki ule mstari kwenda katika box ya pili, kwa kiwango kikubwa utamwona anacheza hapa chini. Lakini pia Sfaxien ni timu ambayo ilikuwa anacheza na wa viungo takriban wanne Kwa watano, kwa maana ya Moussa Balla Conté alikuwa ndo holding peke yake, juu yake ana kiungo, juu yake ana kiungo, lakini yeye alikuwa anacheza holding peke yake. Maana yake timu yenye viungo wengi ilikuwa inawapa mtihani kweli kweli kumkuta Balla Conté peke yake. Na kimsingi Simba miongoni mwa timu ambazo zimenufaika sana na Sfaxien kucheza na kiungo moja, na Sfaxien wameruhusu mabao mengi, wamepoteza mechi nyingi katika CAF, kwa sababu pia miongoni mwa vitu ambavyo vimechagiza ni hii aina ya mfumo ambao wanautumia kwa maana ya kumwacha kiungo wa ulinzi peke yake. Lakini pia mechi nyingine ambayo walipoteza kwa magoli mengi na ndio timu ambayo ilikuwa inacheza na idadi kubwa ya viungo kuliko timu zote katika Confederation Cup ni klabu ya Bravos kutoka kule Luena, Angola. Wenyewe walikuwa na namba kubwa viungo. Kwa hiyo Balla Conté miongoni mwa mechi ambazo hakuperform kwenye daraja la kutosha ilikuwa ni dhidi ya Bravos do Maquis ya Angola, kwa sababu walikuwa wanacheza na namba kubwa ya viungo, hivyo mzigo mkubwa ulikuwa unamwelemea yeye hapo. So far tunapozungumza, Balla Conté hayupo Tunisia. Yes, hayupo Tunisia na inaelezwa kwamba yuko nyumbani kwa maana ya Guinea. Taarifa za kuwepo Tanzania sina, lakini inaelezwa kwamba yupo Guinea, Tunisia ameshatoka, na hata ukienda katika training camp haumuoni katika uwanja wa mazoezi wa Sfaxien. Hata jezi ambayo anaivaa, jezi nambari 6, zamani ilishapewa mrithi. Yupo nyota mwingine ambaye anavaa jezi nambari 6 kwenye kikosi cha Sfaxien, ndio jezi ambayo anaivaa Moussa Balla Conté. Hii ni Mzinga Sports. Endapo kuna taarifa zaidi tutazipata kuhusu nyota huyu, basi tutarudi tena hapa hapa kwa ajili ya kwenda kumwangalia zaidi nini ambacho anaweza kuofa ndani ya Simba, lakini nini ambacho kimetokea mpaka kuingia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hii ni Mzinga Sports, usisahau kusubscribe.